Baba wetu na Mungu wetu, tunakuadhimisha usiku wa leo, maana hakuna Mungu wa kufanana na wewe. Wewe umetamalaki, umetukuka, fadhili zako ni za milele Bwana. Umetujalia kibali na neema ya mwaka huu, ili Bwana uwezo wako na nguvu zako zikazidi kutukuka katika maisha yetu. Tumekuja Bwana ili kupokea kutoka kwako, maana neno lako lina nguvu na uwezo, na neno lako lina ushindi juu ya maisha yetu. Tunapolipokea usiku wa leo, wacha likatuongoze na kutusaidia, ili kile Bwana umekusudia mwaka huu tukakione katika jina la Yesu. Na bariki wazee na wamama hawa pamoja na vijana wanapoketi mbele zako Bwana, uwajaze na neno lako. Naombea hata wale wanaotusikia kwenye mitandao, Bwana uwabarikie na uwahudumie kwa uzuri na kwa utukufu wa jina lako. Twakuamini katika revival hii ya kwamba uwezo wako utafanya kazi, uwezo wako utafunguka juu ya maisha yetu katika jina la Yesu, na mambo makuu na ya ajabu tutayaona katika maisha yetu. Tunakubariki na tunakuinua, maana hakuna Mungu kama wewe. Pokea sifa zote na utukufu. Hata nami ninapohudumu najiachilia kwako, Roho wa Bwana unihudumie, na ni kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Shangilia Bwana vizuri. Salamia watu wawili watatu, mwambie karibu kwa revival ya mwaka wa 2026. Revival yetu ya kwanza katika jina la Yesu. Wacha Bwana akuinue, wacha Bwana akubariki, wacha Bwana akutende mema katika revival ya mwaka huu. Haleluya. Tunaweza keti mbele za Bwana. Karibuni sana usiku wa leo. Ni vizuri kukaa mbele za Bwana, na tumekuja hapa tukae mbele za Bwana, maana Biblia inasema nikaribieni nami nitawakaribia. Haleluya. Ya, niiteni nami nitawaitika. Tunahitaji wakati wa kujitenga na mambo yetu ya kawaida, na tunakaa katika nyua za Bwana na Mungu anatukaribia. Amen. Na wakati Mungu anatukaribia, our life will never remain the same. Praise the name of the living God. Unakumbuka Musa alipokaribiwa na Mungu, maisha yake ya kuchunga kondoo wa baba mkwe ikafika mwisho. Maisha yake ya kudharauliwa ikafika mwisho. Akawa chombo cha kukomboa na kuwapa watu matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Tukikaa mbele za Bwana, Mungu atatutumia kuguza na kubariki maisha ya watu. Haleluya. Praise the name of the living God. Hii ni revival yetu ya kwanza mwaka huu, na ninajua Bwana atatunenea, atatubariki katika revival hii na revival zingine zote ambazo zinakuja. Tunaamini nguvu za Mungu zitafanya kazi na maisha yetu haitabaki sawa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ya, nataka kuongea kuhusu activating divine possibilities through obedience. Activating divine possibilities through obedience. Kuchochea uwezo wa Mungu katika maisha yetu kupitia utiifu, obedience, kutii. Wakati mwingine neno kutii inaonekana ni neno ndogo, lakini ni neno ambalo limebeba ushindi. Amen. Ni neno ambalo limebeba mabadiliko ya maisha yetu. Wakati mwingi watu wamekuwa wagumu kuwa watiifu, na unagundua ya kwamba wanazuia uwezo na utendaji wa Mungu katika maisha yao. Kwa hivyo nataka kuongea kuhusu activating the divine possibilities through obedience. Kwa kutii kwetu tunaweza sababisha uwezo wa Mungu ubadilishe hali zetu. Amen. Tunaweza sababisha uwezo wa Mungu utuinue kutoka utukufu hadi utukufu. Praise the name of the living God. Tunaweza sababisha uwezo wa Mungu uponye maisha yetu. Haleluya. Uwezo wa Mungu upo, lakini Mungu kuna sehemu anazoangalia kutoka kwetu, na sehemu moja ambayo Mungu anaangalia ni sehemu ya utiifu. Amen. Obedience. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka watu ambao watatii, watu ambao watafuata maneno yale anawaambia. Amen. Watu ambao watayashika yale maneno ambayo anawanenea. Praise the name of the living God. Na wanayafuata na kuyazingatia katika maisha yao. Na maandiko yanaonyesha watu wale walitii Mungu, waliona uwezo wa Mungu ukifanya kazi. Amen. Katika maisha yao. Haleluya. Tuna mtu kama Abraham alipoitwa na Mungu akamtii.
Maisha ya Abrahamu ikabadilika na ikawa ya kipekee. Amen. Mungu akafanya mambo makubwa katika maisha ya Ibrahimu kwa sababu ya utiifu wake. Haleluya. He obeyed God. Hata wakati kulionekana ni ngumu, kulionekana ni mzito, yeye alibaki kuwa mtiifu kwa Bwana. Amen. Wakati mwingine tunabadilika, eh? Wakati mambo yanaonekana sio mazuri sana, tunaacha kutii. Amen. Lakini ni vizuri kuwa watiifu wakati wote katika maisha yetu. Praise the name of the living God. Hata baada ya Abrahamu kungojea miaka 25 apewe mtoto, wakati Mungu alikuja akamwambia nitolee mtoto huyo kama sadaka, Abrahamu alitii. Amen. Na Mungu alitenda mambo makuu katika ule mlima wa Moria. Biblia inasema Mungu akaprovide na mwana kondoo kwa sababu ya dhabihu. Uwezo wa Mungu ukaonekana, na Abrahamu akasema katika mlima wa Bwana inapatikana. Amen. Akaita mlima huo Jehova Jire. Haleluya. Bwana aliona uwezo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Geukia mtu mwambie kutii kwako kutasababisha uwezo wa Mungu ufanye kazi kwa maisha yako. Mwambie kutii kwako kutasababisha uwezo wa Mungu ufanye kazi katika maisha yako. Haleluya. Nataka tusome tukio katika kitabu cha Yohana 2 mstari wa kwanza mpaka 11. Hapa kuna stori ya muujiza wa kwanza ambao Yesu alifanya katika Kana ya Galili. Amen. The first miracle ambayo Yesu alifanya katika Kana ya Galili, na muujiza huo ulichochewa na utiifu. Amen. Kama wale watu hawangetii, yawezekana wangeaibika, yawezekana divai mpya haingepatikana. Hata mwaka huu Mungu ana mambo mapya, hata mwaka huu Mungu ana mambo mazuri, lakini anaangalia utiifu wetu. Haleluya! Kama tutatii, tutaona divai mpya, tutaona aibu ikituondokea, tutaona Bwana akitukinga na kuchekelewa. Praise the name of the living God. Ule mwenye harusi angechekelewa, ule mwenye harusi wangemnenea vibaya, lakini kwa sababu kuna watu walikubali kutii, mambo yake ikawa mazuri. Amen. Praise the name of the living God. Kutii kwako ndio kutafanya aibu ziondoke kwa maisha yako. Kutii kwako ndio itafanya mambo mapya yazaliwe katika maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kutii kwako ndio itarejesha furaha ambayo labda imepotea katika maisha yako. Ninaona furaha ikiwa imeondoka kwenye hii harusi, lakini baada ya wafanyikazi ama wajakazi kutii, furaha ikarejea kwenye harusi. Haleluya! Maana kazi ya divai ni kulete furaha. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Tusome, tuanzie mstari wa kwanza wa kitabu hiki cha Yohana. Tuweke tu kwa Kiswahili tafadhali, itakuwa vizuri. Tuwekewe kwa Kiswahili. Ushikwapo shikamana. Tuwekewe kwa Kiswahili. Haleluya. Alafu mnatuondolea hiyo nini background, inakuwa ndio sawa. Tusome. Tusome vizuri na nguvu. Naye Yesu alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Sijui kama umealika Yesu mwaka huu katika moyo wako na maisha yako. Haleluya. Yesu hakuwa gate crasher. Angalia jirani mwambie Jesus is not a gate crasher. Usipomwalika hawezi kuja. Haleluya. Yesu lazima aalikwe, na ndio tunafunga na kuomba tumwalike. Amen. Tunamhitaji kwa kazi zetu mwaka huu, tunamhitaji kwa nyumba zetu mwaka huu, tunamhitaji kwa hii kanisa mwaka huu, ili divai ikiisha afanye jambo jipya, ili furaha ikitoweka aturejeshe, ili aibu ikitaka kutuingilia atuondolee. Haleluya. Tunamwalika Yesu. Amen. Yesu alikuwa ametumiwa kadi ya mwaliko. Kuna maharusi nyingi ilifanyika, lakini huyu jamaa aligundua kuna guest mmoja wa maana, anapita guest wote na kutangazia kuna guest mmoja wa maana, anapita guest wote unaohitaji mwaka huu, anaitwa Yesu ambaye ni yule.
Praise the name of the living God. Yesu alikuwa amealikwa pamoja na wanafunzi wake. Tuendelee mstari wa 3. Tusome watu wa Mungu. Hapo mama yake akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Yaani kwa njia nyingine, Yesu, mama ya Yesu alijua ya kwamba hata kama Yesu anasema saa yake haijafika, bado ana suluhisho. Haleluya! Hata kama Yesu anajaribu kuwepa, bado yeye ndiye suluhisho wa shida ambayo imetokea kwenye harusi. Praise the name of the living God. Nataka kusema wapendwa, it is only the Lord who has the final say over our lives. Amen. Yeye ndiye ana neno la mwisho juu ya hali za maisha yetu. Praise the name of the living God. Na maandiko yanasema, geukia mtu mwambie lolote Bwana atakuambia fanya. Mwambie lolote atakuambia fanya. Akikwambia usamehe, samehe. Akikwambia utoe, toa. Akikwambia ufunge, funga. Akikwambia uimbe, imba. Haleluya. Lolote atakalokuambia katika hali yako mwaka huu fanya. Amen. Praise the name of the living God. Lolote. Kumaanisha Yesu hata angewaambia warukeruke. Lolote. Angalia jirani mwambie lolote atakalo kuambia. Sasa siku moja si Mungu anaambia wana wa Israeli wazunguke Jeriko. Na anawaambia wasiongee. Lolote atakalowaambia. God can use any way. Anaweza tumia njia yoyote. Amen. Anawaambia wazunguke Jeriko siku ya kwanza na wanyamaze, waende nyumbani wapumzike. Siku ya pili wakuja wazunguke wakiwa wamenyamaza, waende nyumbani. Siku ya tatu, siku ya tano, siku ya sita, siku ya saba wazunguke mara saba, na mara ya saba wapige nduru. Lolote atakalowaambia fanyeni. Ai, lolote atakalowaambia fanyeni. Inaweza kaa ni ujinga, inaweza kaa ni upuzi, inaweza kaa haijafikia standard ya masomo yako, lakini lolote atakalokuambia ukifanya utaona uwezo wake. Amen. Lolote atakalowaambia. Abrahamu anaambiwa nitolee mtoto wako, na amengojea miaka 25. Haleluya. Apate hiyo mtoto. Na Mungu anakuja anamwambia nataka huyo mtoto kama sadaka, maana lolote atakalowaambia fanyeni. Geukia mtu mwambie lolote. Isipokuwa sisi huwa tunachagua, hatuchukuangi lolote. Haleluya. Akituambia tunyamaze, tunaona hapana, tunanyamazaje? Tunanyamazaje? Na mtu ananichokoza hivi. Ukirate. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akikwambia usamehe, unasema nisamehe kwa nini? Haleluya. Lakini lolote atakalowaambia fanyeni, maana mkifanya uwezo wake utaonekana. Haleluya. Uwezo wake utafanya kazi. Praise the name of the living God. Shida yetu ni kutokubali lolote tunaloambiwa. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ile Mungu anaweza kuambia ukeshe, na unaanza kusema mimi peke yangu ni kesho. Mungu tangoja pastor siku ile ataitana kesha, nigathie gukesha. Wewe achana na sisi. Sio sisi tumeambiwa, ni wewe umeambiwa ukeshe. Praise the name of the living God. Salamia mtu mwambie ukiambiwa yako fuata yako. Usifuate ya watu wengine, fuata yako. Fuata yako. Praise the kama Mungu amekuambia ukuwe bubu, wewe kuwa bubu. Sisi wengine wacha tucheke na tufurahi. Haleluya. Haleluya. Maana ni wewe umeambiwa. Wakati watu wa Israeli walikuwa wanazunguka ukuta wakiwa bubu, watu wa Jeriko walikuwa wanacheka na kufurahi. Amen. Maana hawakuambiwa wanyamaze, sio wao waliambiwa wazunguke, walioambiwa wazunguke ni wana wa Israeli. Amen. Praise the name of the living God. Geukia mtu mwambie usinibebeshe mzigo wako, kile utaambiwa wewe fanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine wanataka kubebesha watu wengine.
Praise the name of the living God. Endelea. Inasema nini? Mstari huo mwingine. Tusome. Hai, tusome. Hapo palikuwa na mitungi sita ya mawe ambayo kila mmoja iliweza kuchukua kiasi cha madebe mawili au matatu. Ilikuwa imewekwa hapo kufuatana na desturi ya Wayahudi ya kutawadha. Ilikuwa ni ya kuogea, kuosha mikono yao wanapoingia katika sherehe. Halafu Yesu akawaambia, ijazeni mitungi hiyo maji. Nao wakajaza mpaka juu. Lolote atakalowaambia fanyeni. Jazeni maji. Nao wakajaza vizuri mpaka juu. Angalia jirani, mwambie fanya kabisa. Mwambie lolote atakalokuambia fanya kabisa. Usisite site, fanya kabisa. Kama anakuambia omba, omba. Kama anakuambia samehe, samehe. Usiseme nimekusamehe tu. Sema nimekusamehe kabisa. Praise the name of the living God. Maandiko yananifurahisha na watu. Maandiko yanasema Yesu akawaambia, ijazeni mitungi hiyo maji. Nao wakaijaza mpaka. Yesu hapo alisema wafikishe wapi? Wao wakaamua tutajaza mpaka imwagike. Maana lolote utakaloambiwa tuliambiwa na mama tufanye. Geukia mtu mwambie lile Bwana anakuambia fanya. Kama Bwana anakuambia ufikage hapa mbele ya watu wote, fika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama Bwana anakuambia fagia kanisa, fagia. Acha kusema hii kanisa ni watu wengi. Ni wengi lakini ni wewe umeambiwa. Maana wewe kuna shida ambayo kufagia kanisa itakusaidia. Lolote atakalowaambia fanyeni. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema nao walipofanya, walifanya kikamilifu. Walifanya kwa moyo wao wote. Walitii bila maswali. Walitii bila kusitasita. Amen. Walitii bila kungojea. Haleluya. Walipoambiwa jazeni mitungi, wakachukua mitungi na kila moja ilikuwa imejaa na debe mbili ama tatu. Amen. Na tujui walikuwa watumishi wangapi? Inawezekana walikuwa ni wawili. Kwa hivyo walijaza hizo mitungi sita. Praise the name of the living God. Debe tatu tatu. Hiyo ni debe ngapi? Ha? Yeah? 6 times 3 18, mitungi 18. Na hatujui walikuwa wanaenda kuchota wapi. Labda walikuwa wanaenda kwa kisima ama mtoni. Lakini lolote atakalowaambia, hata kama ina gharama, just do it. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Hatukuambiwa kulikuwa na mfereji, hatukuambiwa kulikuwa na kisima kwa boma, lakini Yesu anataka mitungi ijazwe maji. Praise the name of the living God. Wakati mwingine Bwana atakuambia mambo, lakini vile vile utafanya ni wewe ujue. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe ujue. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Lolote atakalowaambia fanyeni. Neno ni kutii. Obedience. Na watu hao waliotii kikamilifu wakajaza mpaka juu. Alafu verse 8. Verse 8. Kisha akawaambia, sasa choteni mkampelekee mkuu wa karamu. Number 1, jazeni. Hiyo ni jambo la kwanza aliwaambia. Number 2, choteni. Mungu hatakuambia tu neno moja, anaweza kuambia zaidi ya moja. Angalia jirani, mwambie tarajia zaidi ya moja. Usifikiri tu atakwambia neno moja, atakwambia zaidi ya moja. Haleluya, haleluya. Akawaambia jazeni, akarudi akawaambia choteni. Amen. Hiyo ambayo mumejaza, choteni. Praise the name of the living God. Mpelekee mwenye karamu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wakafanya nini? Tusome basi wengine. Hai, tusome wote kwa nguvu. Mkuu wa karamu alipoonja hayo maji, kumbe yalikuwa yamegeuka kuwa divai. Hayakuwa maji tena, kwa sababu sio tu kwa sababu ya nguvu za Yesu, kwa sababu ya utiifu. Amen. Ni utiifu ulibadilisha yale maji yakawa divai. Praise the name of the living God. Ni utiifu utabadilisha historia yako. Ni The name of the living God. Ambia jirani, muujiza wa kwanza unaletwa na utiifu. The first miracle comes by obedience. Hallelujah. Yeah, sio kukimbia huku na kule ukitafuta kuwekelewa mikono. Tii kile Bwana anataka. Hallelujah. Watu wengi wanahangaika leo but they don't want to be obedient. Amen. Bwana asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Mungu akinena hawako tayari kutii. Maandiko yanasema wakatii na maji ikawa divai. Alafu turudie tu pale verse 9. Verse 9. Turudie hapo, inasema nini? Mkuu wa karamu alipoonja hayo maji, kumbe yalikuwa yamegeuka na kuwa, kumbe yalikuwa yamegeuka. Wakati walitii tu, something happened. When you obey, something will happen instantly bila wewe kujua. Praise the name of the living God. Yalikuwa yamegeuka kuwa divai, yeye hakujua ilikotoka, lakini wale watumishi waliochota maji walijua. Praise the name of the living God. Natangaza kuna watu hawatajua kwa nini maisha yako inabadilika. Natangaza kuna watu hawatajua kwa nini unainuliwa. Natangaza kuna watu hawatajua kwa nini Mungu anakupendelea. Ni kwa sababu wewe peke yako ndio unajua ya kwamba Bwana aliponiambia nifunge nilifunga. Bwana aliponiambia nitoe nilitoa. Bwana aliponiambia nihudumu nilihudumu. Haleluya. Kwa hivyo ninapoinuliwa ninajua. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wale hawakujua, lakini watumishi waliochota maji walijua. Haleluya. Haleluya. Kuinuliwa kwako haitakuwa ni jambo la kustukia, utajua imezaliwa na nini. Praise the name of the living God. Walijua ya kwamba divai hii imetokana na utiifu wetu kwa kile Yesu alilotuambia. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Na ninaomba watu wengine wakuwe tu gizani, maana wakijua kile kinafanyanga uinuliwe wanaweza kukuchanganya. Halo, si Delilah alijua kile kinainuanga Samson? Si alimchanganya akang'oa kile kinamuinuanga? Afadhali watu wengine wakae kwa giza, wasijue kwa nini vile unapataga pesa, wasijue vile unafaulungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua shida moja ya kufanya tuangamie ni watu kujua siri zetu. Hello? People knowing your secrets. Kuna jamaa mmoja anaitwa Nabii Kijana. Aliitwa na Mungu na alikuwa na moto sana. Akaambiwa enda utabiri na usikule na usikunywe na usirudie ile njia uliendea. Jamaa akaenda akatabiri, akatangaza maneno makubwa na ya ajabu, watu wakastuka. Akaongeza maneno mengine, akasema Bwana ameniambia nisikule, nisikunywe na nisirudie ile njia. Na watoto wa nabii mzee walikuwa, watoto wa nabii mzee wanakuanga around, hata kama nabii mzee hayuko, wako around kupeleka reports. Haleluya! Watoto wa nabii mzee walikuwa kwa mkutano, wakasikia vile nabii kijana amesema. Walipofika nyumbani, swali ilikuwa nabii kijana alisema nini? Amen. Wakaambia baba yao, nabii kijana alisema Mungu amesema asikule, asikunywe na asirudie njia aliyoikujia. Nabii mzee akawaambia niandalieni punda. Kaka akataenda mbali. Kametoboa siri. Haka hakaendi mbali. Na alikuwa ametii Mungu vizuri, lakini alitii na akafunua siri ya kutii kwake. Praise the name. Alikuwa ameshika njia mzuri, anaenda, nabii mzee akamfuata, akamkuta amepumzika kwa miti. Akamwambia wewe ndio nabii kijana? Akasema yeye. Mungu ameniambia urudi, ukule, ukunywe na utaenda usalama. Nabii kijana akasahau Mungu alimwambia usikule, usikunywe. Si Mungu akusaidie. Praise the name of the living God. Usisahau kile Mungu amekuambia. Haleluya. Nabii kijana akageuka, akaacha kutii Mungu, akaanza kutii nabii mzee. Akafuata nabii mzee, wakarudi, wakakula, wakakunywa. Walipomaliza akamwambia hautafika. Ndogo kinya. Kule unaenda hautafika. Umekataa kusikia sauti ya Bwana Mungu wako. That's why obedience is very personal.
Oh yes.
Hallelujah. Obedience is very personal. Huyu jamaa alitakana atii Mungu bila kuangalia nabii mzee. Na ukweli ni kwamba alipoondoka, alipofika njiani, simba alitokea akamrarua, lakini hakurarua punda. Alimaliza nabii kijana akakufa. Nabii mzee akamfuata akakuta amekufa, akamchukua, hakumpeleka kwao kwa mazishi, akarudi akamzika. Yaani kuna watu wabaya wana make sure na magango nika watu wabaya wana make sure wamekuchorea mpango umemalizika na hawakuachi, wanakuzika. Nabii mzee akazika nabii kijana kwa sababu ya shida moja, aliacha kutii. Aliacha kutii. Praise the name of the living God. Angalia jirani, mwambie usiache kutii Mungu. Utazikwa. Amen. Utazikwa. Haleluya. Ukiacha kutii Mungu utazikwa. Wachana na opinion za watu. Wachana na vile watu wanasema. Obey your God. Tii Mungu wako. Haleluya. Wachana na manabii wazee. Eh? Watu ambao walikutangulia labda kwa wokovu, wanakwambia hii kuimba imba yako itafika mwisho. Hii kuhubiri yako itafika mwisho. Pastor, hii mikutano yako unapanga panga itafika mwisho. Kuna siku itaisha. Wewe tii Mungu. Amen. Wachana na wao. Praise the name of the living God. Na wataona ukiendelea, wataona ukistawi na hawatajua ni kwa nini. Amen. Kama yule mkuu wa sherehe alipata tu divai mpya, lakini hakujua ni nini kimefanyika. Ndio divai mpya imepatikana. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Ukienda nyumbani usiende usome zaidi. Ningependa uandike vitabu hivi. Kutii. Na kitabu kingine ni Samueli, ni Wafalme wa Kwanza, mlango wa 17. Kuna mama anaitwa mama mjane wa Sarepta. Huyu mama alipotembelewa na mtu wa Mungu, alikuwa anarogota kuni mbili, aende apike unga kidogo na mafuta kidogo iliyosalia, wakufe, wangojee kukufa. Amen. Lakini mtu wa Mungu akamwambia, enda uniletee maji. Na alipokimbia kwenda kuleta maji, mtu wa Mungu akamwambia, ambatanisha maji na mkate. Haleluya. Usilete maji peke yake. Mama akarudi nyuma akamwambia mtu wa Ngai, mundu wa Ngai, tafadhali, tafadhali, ile unga imebaki ni kidogo sana na haiwezi kutengeneza chapati ya kukupea. Mtu wa Mungu akamwambia, nimesikia, lakini ya kwanza uniletee. Kienda kupika chapo ya kwanza. Unafikiri ilikuwa rahisi kwa huyu mama? Halo? Mama ana uhakika ile unga imebaki haiwezi tosha. Lakini mtu wa Mungu amesisitiza ya kwamba ukienda upike ya kwanza uniletee. Kuleta maji ilikuwa rahisi, maji ni kama ilikuwa available, alikuwa amekimbia. Kuna vitu watu wanaharakisha tu mara hii. It's just there. Hallelujah. Lakini kuleta chapo ilikuwa ni gharama sana. Amen. Ilibidi ajadili na mtu wa Mungu, lakini mtu wa Mungu akasimamia msimamo wake akasema, enda uniletee chapo na ni ya kwanza. Mama alienda akapika chapo, akapambana, akaleta chapo, akijua hakuna ingine imebaki. Hakuna ingine. Just obedience. Ambia jirani kutii. Praise the name of the living God. Maandiko yanasema alipopea mtu wa Mungu akakula, mtu wa Mungu akamwambia, sikia, unga haitaisha na mafuta haitaisha kwa hii nyumba. Rudi kwa nyumba ukapike. Mama aliporudi akakuta chupa imejaa, unga imejaa. Praise the name of the living God. Haikuletwa na kukemea mapepo, haikuletwa na kutembea na msumari ya upako, haikuletwa na handkerchief, ililetwa na kutii. Leo watu wanapenda uchawi. Mtu anashinda amejiwekelea kitambaa. Mtu anashinda akimwaga mwaga maji kwa duka yake. And you are not obedient to God. Hakuna kitu utaona. Hallelujah. Hallelujah. Wacha kumwaga mwaga maji na vitu na machumvi na nini, hata watu wanakuona wanaona mchawi. Na unasemaga ni wewe ni wa Full Gospel, wanasema Full Gospel iko na wachawi. Huyu anamkaka asubuhi anarusharusha vitu hapa kwa mlango ya duka yake. Praise the name of the living God. Obey God. Hallelujah. Unga itajaa na mafuta itajaa. Huyu mtu wa Mungu hakuomba, huyu mtu wa Mungu alinena tu akasema niletee, na lolote atakalo kuambia fanya. Mama alijaribu kubishana, lakini baadaye akakubali, akasurrender. Ambia jirani surrender. Mwambie kung'ang'ana kwako itazuia miujiza yako. Surrender. Praise the name of the living God. Kuna mtu mmoja anaitwa Naaman, aliambiwa Enda Jorodani ukajichovye mara saba. Mtu wa Mungu alipomaliza kumwambia akarudi ndani. Maandiko yanasema huyu jamaa akaanza kubishana, akasema kwetu kuna mitoni bora kuliko Yorodani, kwa nini hatumtume kwa mtoni mchafu kama huu? Lakini akaambiwa, sikia, mtu wa Mungu ameshasema na mambo imeisha. Haleluya! Sasa ni wewe utii upone, ama ukatae kutii uendelee kuwa na ukoma. Amen. Praise the name of the Lord. Ni wewe uamue sasa. Unataka kupona, enda Jordan. Unataka kuishi na ukoma, rudi kwa mitoni ya kwenu. Si hata umeiacha ukakuja mpaka hapa. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Tingiza mtu mwambie tii, usipoteze muujiza wako. Haleluya. Obedience. Kutii, wapendwa. Mara nyingi tumepoteza baraka, mara nyingi tumepoteza kibali, maana tumekosa kutii Mungu katika sauti ambayo ametunenea. Amen. Kwa mambo ambayo Bwana ametuelekeza, tumekosa kutii. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Kuna aina kadhaa ya utiifu. Number one, you need a willing obedience. A willing obedience. Utiifu wa hiari. Hausukumwi, haulazimishwi, hautishitishwi, unatii kwa hiari yako. Amen. Yeah. Unahitaji a willing obedience katika maisha yako. You obey God willingly. Hakuna mtu anakutisha, hakuna mtu anakushurutisha, hakuna mtu anakusukuma. Wewe mwenyewe unatii tu Mungu kwa hiari yako mwenyewe. Amen. A willing obedience. Number two, you need an instant obedience. An instant obedience. Unatii Mungu mara moja, haukawii, haungoji, hauprocrastinate, haukawiishi, unamtii mara moja. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. An instant obedience. Eh? Yaani Mungu anasema na ni kama ulikuwa unangojea amalize uanze kufanya. Amen. Inaitwa instant. Na hii ndio ya wale watu waliopewa talanta. Maandiko inasema aliyepewa talanta mbili akaondoka mara na akaanza kuifanyisha kazi. Amen. Aliyepewa talanta tano akaondoka mara na akaanza kuifanyisha kazi. Aliyepewa talanta moja akasitasita na baadaye akaificha. Instant obedience. Ambia jirani instant obedience. Haleluya. Wakati mwingine Mungu anataka umtii tu saa hiyo saa hiyo, hata bila kuelewa kile amesema. Bora umesikia ni sauti yake. You just obey it. Inaitwa instant obedience. Watu wengine tunapenda kukawisha. Labda unaweza kuwa umekuja kwa ibada na unasikia tu sauti ya Bwana inakwambia hiyo 1000 peleka kwa madhabahu. Unasema hapana, wacha nende nijipange. Nitalete mwisho wa mwezi. Bwana Yesu asifiwe. Na saa hiyo saa hiyo ndio Mungu alikuwa anataka ufanye and then he does kitu fulani katika maisha yako. Inaitwa instant obedience. Hauendi kwanza, haukawii, unatii hapo na hapo. Amen. Praise the name of the living God. Angalia Musa anapotokewa na Bwana anaambiwa vua viatu vyako. Hakuna kungojea, ni hapo na hapo anatoa viatu. Amen. Na Mungu anaanza kumhudumia. Praise the name of the living God. Inaitwa instant obedience. Hallelujah. Number 3, you need a sacrificial obedience. Unahitaji utiifu unaoambatana na kujinyima. O sacrificial, eh? Unatii na unafinyika kiasi. Amen. Sacrificial. Huyu mama alitii Elijah na alikuwa anafinyika. Ninapelekea tu mtu wa Mungu chakula na nimeacha mtoto yangu kweli. Si atakufa. Yaani unafinyika lakini unatii. Inaitwa sacrificial obedience. Angalia yule mtoto aliyekuwa amejibebea packed lunch kwa mkutano ya Yesu. Naye Yesu naye. Watu wengine wote wamekuja hawajabeba kitu. Yesu anachukua ya mtoto apee watu. Shirio sha mwana. Haleluya. Lakini mtoto anasarenda, anapeana mikate yake na samaki wake. Kwa sacrificial. Ninajua alikuwa anaumia kwa moyo huyo mtoto. Ikuwa rahisi. Amebeba hiyo mkate, amebeba samaki wake, alafu anakuja kwa mkutano, mwenye mkutano kwani hakuwa na mpango. Ajue watu watakula nini. Haleluya. Ile yangu nimebeba ni anakuja kuniitisha, ni anakuja kuchukua. Inaitwa sacrificial obedience. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unatii lakini Maumivu kanaendelea ndani yako, lakini unasema I will still obey. Hata kama nafinyika nitatii. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, sacrificial obedience. Huh? Wakati mmoja niliwaeleza baba yangu alinizuia kwenda Kakuma na niliumia sana, maana nilitaka kwenda kuajiriwa kwa duka ya kuuza nguo, na baba yangu akaniambia nisiende, na ninakaa nyumbani mpaka nikafikiria huyu mzee anataka nikuwe shamba, lakini nikatii tu nikiumia kwa roho, yaani niko tu kwa hiyo boma, lakini kwa roho ninasikia tu huyu mzee ni kama ndio kizuizi cha destiny yangu. Haleluya, haleluya! Lakini hiyo kutii kwangu, kumbe ndio Mungu alikuwa amepanga nipate nafasi ya kuja Matisi. Haleluya! Labda ningeenda Kakuma, hata labda singefika, labda ningepigiwa Kainuku. Kainuku si kuzuri. Haleluya, haleluya! Lakini Mungu akajua wewe, wacha nikupime kama utatii. Nikatii, nikavumilia, nikakaa kwa nyumba ya mzee hapo, ninaumia kwa roho, lakini nasema sitaenda, wacha nikae tu, maana baba amesema. Amen. Praise the name of the living God. Inaitwa kutii ambayo ni sacrificial. Haleluya, haleluya, hey, haleluya. Jambo lingine, you need a faith based obedience. Faith based obedience. Utiifu uliojengwa kwa imani. Eh? Unahitaji utiifu uliojengwa kwa imani. Unatii Mungu kwa sababu ya imani uliyo nayo. Amen. Ya, umejengwa kwa imani. Abrahamu alitii Mungu kwa sababu it was a faith based obedience. Amen. Aliamini Mungu. Haleluya. Aliamini, na kwa sababu aliamini Mungu alitii. Amen. Inaitwa faith based obedience. Haleluya. You need a faith based obedience. Kwa sababu ya vile unaamini Mungu, you just obey. Amen. Praise the name of the living God. Unaamini Mungu ndiye anabariki watu. Unaamini Mungu ndiye anaponyanga watu. Unaamini Mungu ndiye anainuanga watu. You just obey him. Amen. Kwa sababu ya hiyo imani ulionayo. Praise the name of the living God. Angalia Nuhu, kwa sababu aliamini Mungu, alimtii akajenga safina. Amen. Hajawahi ona mvua, hajawahi ona gharika, lakini aliamini Mungu. Amen. Na kwa sababu ya hiyo imani akatii. Praise the name of the living God. Watu ambao mnasema tunaamini Mungu, lazima tuwe na utiifu kwa sababu ya vile tunamwamini Mungu. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuwe na utiifu. Na ya ngapi? Ya ngapi? Ya tano na ya mwisho. You need a patient based obedience. A patient based obedience. Imani iliyojengwa katika uvumilivu and not utiifu uliojengwa katika kuvumilia. Patient, yani unatii Mungu hata kama hakuji haraka, hata kama hafanyi. Haleluya. Haleluya. Unamtii tu patiently. Praise the name of the living God. Hii ni ile ya Elizabeth na mzee wake. They obeyed God patiently. Hawajapata mtoto mpaka hata hiyo maombi ya kuomba kupata mtoto walikuwa wameacha. Wakati Mungu anatokea Zakaria kwa madhabahu, anamwambia Mungu, nitakupea mtoto. Anamuuliza Mungu, itakuwaje? Itakuwaje? Mungu anamwambia kwa sababu umenidoubt utakuwa bubu mpaka kazaliwa. Lakini kile kinanifurahisha ni kwamba they were patient obeying God. Wanatumika tu hata kama Mungu hajafanya. Wanaendelea kufuata tu Mungu hata kama hakuna mtoto, hata kama hakuna muujiza. Praise the name of the living God. They are just patient. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unahitaji utiifu ambao una uvumilivu. Maana kuna mambo Mungu atafanya na mwaka na mwezi, kuna mambo itachukua miaka 10 ndio uone kwa maisha yako. And you need to be patient in obedience. Hallelujah. Hallelujah. Kuna mambo itachukua muda mrefu. Amen. Angalia Musa, kukomboa Waisraeli kuwatoa kwa mikono ya Farao haikuwa rahisi. He needed obedience that is patient. Amen. Alihitaji utiifu ambao una uvumilivu. Anaenda asubuhi, jioni mfalme amegeuka. Anaenda kesho yake mfalme anageuka. Anaenda kesho nyingine mfalme, mpaka dakika Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Tatu, wekewe neno la mwisho katika Isaiah chapter 1 verse 19. Obedience huwa inafungulia uwezo wa Mungu, huwa inasababisha uwezo wa Mungu unafanya kazi kwa maisha ya watu wake. Amen. Watu wakitii, uwezo wa Mungu unaonekana katika hali zao. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Isaiah chapter 1. Na mtuwekee kwa Kiswahili.
Maandiko imesema kama mkikubali na kutii mtakula mema
Kama mkikubali na kutii, ati nini? Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
mema.
Praise the name of the living God. Kama, kwa hivyo Mungu alazimishi.
Aha.
Mungu hakuforce.
Ah.
Ni wewe kama utakubali na kutii, utakula mema ya nchi.
Aha. Mm.
Na ukikataa, inasema nini hapo chini?
Mm. Aha. Bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa.
Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga. Amen. Mkikubali na kutii, mtaona uaminifu wa Bwana. Haleluya. Na mkikataa na kuasi, maangamizo yatawapata. Amen. Angalia mtu mwenye alikataa kutii anaitwa Sauli. What follow? He was destroyed. Amen. Ufalme wake ulifika mwisho, mambo yake ikaharibika kwa sababu ya kutotii. Amen. Praise the name of the living God. Wapendwa, tukubali na tutii Mungu katika maisha yetu mwaka huu.
Amen.
Kama mkikubali na kutii, kama imagine Mungu anatumia jina kama kumaanisha hakulazimisha.
Aha. Oh yes.
Una uamuzi wa kufanya. Si usimame kwa miguu yako na umwambie Mungu, nipe neema ya kukutii kwa lolote Bwana unalonena ndani ya moyo wangu na maisha yangu. Nipe neema ya kukutii, maana uwezo wako ninahitaji kuuona ukibadilisha hali zangu, ukibadilisha maisha yangu. Inua sauti, mwambie Bwana, nipe neema ya kukutii kwa lolote Bwana unaloninenea, unaloniambia mwaka huu. Bwana, ninaomba neema ya kutii katika jina la Yesu. Ninakatana na kila hila za shetani za kunizuia kutii sauti yako na neno lako hata mwaka huu. Bwana, nisaidie ya kwamba nikutii, nisaidie ya kwamba nitatii sauti ya Roho wako Mtakatifu, nisaidie ya kwamba nitatii neno lako hata kama ni kwa kujitoa na kujinyima. My God, nipe neema ya kukutii ndani ya moyo wangu na maisha yangu. Ambia Bwana akusaidie kwa lolote atakalo kunenea, kwa lolote atakalo kuambia, ya kwamba utamtii na utamsikia Mungu. Hautakubali kushawishiwa na sauti za nabii mzee, hautakubali kushawishiwa na umati, bali utamtii Bwana ndani ya moyo wako na maisha yako, na uweza wa Mungu utabadilisha hali yako, na wewe utajua ya kwamba vile nilivyomtii Mungu, Bwana ameponya jamii yangu, vile nilivyomtii Bwana amenipigania, vile nilivyomtii Bwana ameniinua. Ambia Bwana akusaidia kwamba utajawa na utiifu katika moyo wako na katika maisha yako, maana utiifu huwa unafungulia uwezo wa Mungu kutushindania, uwezo wa Mungu kutusaidia. Wakati tunatii, uwezo wa Bwana unafanya kazi hata mwaka huu. Utiifu wetu unahitajika ili uwezo wa Bwana utuwezee mambo yote. Baba wa rehema na neema, tusaidie kujawa na utiifu, tusaidie kuwa na neema ya kutii kwa lolote unalotunenea na unalotuambia, katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa sauti za adui, tunakataa ushawishi wa kutuzuia kukutii ndani ya mioyo yetu na maisha yetu, katika jina la Yesu. Tunaomba kukusikia na kukutii Bwana kwa mambo yote hata mwaka huu, na uwezo wako ukaonekane ukitupigania, ukibadilisha maisha yetu katika jina la Yesu. Asante kwa neno lako, asante kwa kutunenea, asante kwa kutuhudumia kwa neno lako la uzima hata jioni ya leo. Ibada na adhama zikurudie, maana wewe ni mwema na mwaminifu. Tunakuabudu maana hakuna Mungu kama wewe. Tunakutumainia Bwana wa neema, ukatuwezeshe kukutii na kukusikia hata mwaka huu. Inua mikono yako nikuombee. Baba akujalie neema, Mungu akujalie neema kwa lolote analokunenea, ya kwamba utatii katika jina la Yesu, na uwezo wake utaweza mambo yote juu ya maisha yako.
Hata mwaka huu ninaombea wamama neema ya kukutii na uwezo wako ukawaponye, uwezo wako ukawainue, uwezo wako ukabadilishe maisha yao hata mwaka huu katika jina la Yesu. Kwenye kazi ya mikono yao wakakutii na wakakusikie, kwenye maisha yao wakakutii na wakusikie, na wewe Bwana ukadhihirishe uwezo wako kama ulivyofanya katika harusi ya Kana ya Galili, kama ulivyofanya kwa mjane wa Sarepta. Ninaomba watu hawa wako watashuhudia uwezo wako wanapoendelea kukutii kwa lolote unalowanenea na unalowaelekeza mwaka huu katika jina la Yesu. Ninawaombea ushindi, ninawaombea breakthrough, ninawaombea uzima na baraka kwa kukutii wewe Bwana katika jina la Yesu. Sauti zote na ushawishi wote wa kukuwazuia kukutii, ninaomba ipate kushindwa katika jina la Yesu. Asante maana unatuinua katika hali ya kukutii na kukusikia mwaka huu. Nabariki hata sadaka zao wanapokutolea jioni ya leo kwa moyo wa kukutii na kukuabudu. Bwana, uendelee kuwapanua na kuwazidisha katika jina la Yesu, na ni kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Tumshangilie Bwana vizuri. Ningeomba tuchukue sadaka zetu.